Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-islama nuran wa hudan wa rahmatan lil alamin. Waja'alahu al-a'zam waja'alahu a'zama al-adyan wa ahsanaha wa afdalaha wa a'laha ila yawmil qiyamah. Wahtawaa ala ma jaat bihi ar-rusulu min al-mahasin wal-fadail, fanasakha Allahu bihi al-adyan, fala dina sahihun yu'badu Allahu bihi haqqa ibadatihi illa dinul Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas fa aqimus salata wa atu az-zakata wa'tasimu billahi huwa jitaba wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ndugu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tunamtakia ziada zaidi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo mwongozo wetu na yeye ndiyo dira yetu kwa kila kitu. Ni mfano uliopigiwa mfano na mpiga mifano Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ni mfano uliopigiwa mfano na anayepiga mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu huwa anabainisha mifano mingi sana. Kuna aya nyingi sana anazifanyia mifano, asema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata luti kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a dakhilin. Akafanya tena Mwenyezi Mungu kama vile alivyofanya mwanzo, akaleta mifano tena, akabainisha tena. Qur'ani ikaja wa daraba Allahu mathalan, ndio vile vile amekubainishieni Mwenyezi Mungu mifano. Kwa hiyo mtume ni mfano uliopigwa mfano huu kwake na mpigaji mifano ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtume ni mfano bora na kigezo bora, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba tupe nguvu za kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani yake kubwa kwetu anaotufanyia na kwa kule kutuchagua kuwa miongoni mwa umma bora kwa kutuwekea kipenzi chetu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimetangulia kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamo katika Suratul Hajj Ndiyo atakayokuwa dira yetu, mwongozo wetu, na wapi tutakuwa tunaelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu rka'u, enyi mlioamini. Imekaa rka'u, lakini watu wa balagha wanajua sana hapa, nikisoma watakuwa wanajua kama kitu gani kinazungumzwa. Sisi tutakwenda hivyo hivyo, wanajua kama hii ni majazi aliyotumia Mwenyezi Mungu hapa, na anachokusudia atataja viungo, lakini kinachokusudiwa hasa ni mkusanyiko wa kitu kizima ambacho ni sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, bimaana salini, wasjudu, na sujuduni, rukuni na msujudu, waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, na fanyeni matendo mema, matendo mazuri, fanyeni kheri ili mpate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, na ipiganieni kwa jitihada zenu zote dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyostahiki hasa kupiganiwa, kwa kutumia mali zenu, kutumia elimu zenu, kutumia uwezo wenu, lakini mnahakikisha dini aliyoiteua Mwenyezi Mungu ndio inakuwa dini bora, dini mama, na ndio dini ya kufuatwa katika ulimwengu, ili watu waweze kupata mafanikio. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyostahiki hasa kupiganiwa. Huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ndio alokuchagueni nyinyi, amekuchagulieni hiyo dini ya Uislamu, mkawa nyinyi Waislamu mkakuwemo ndani ya dini ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ndo ametua, ndio dini yake anayoipenda na ndio dini sahihi, alafu nyinyi akakuteueni mkawa humo ndani ya huo Uislamu. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hajaweka ndani ya hii dini hii ya Uislamu, hajaweka uzito, hajaweka mambo mazito, kila kitu amekiweka sahli katika dini ya Uislamu, wepesi kabisa, kila kitu amekiweka sahli, isipokuwa wenyewe tu Waislamu hajaamua kwamba sisi ni Waislamu tuishi maisha ya Kiislamu, tuishi anavyotaka Mwenyezi Mungu ili turidhiwe tukafanikiwe. Bado hawajaamua tu wenyewe, wanahisi kwamba Uislamu ni vazi lao na ni jina tu basi, alafu wao endelee na maisha kama kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe sivyo anavyotaka hivyo. Anavyotaka ametuteua sisi kuwa ni Waislamu, tumo ndani ya jumba zima la Uislamu, basi tuishi maisha yetu ya Kiislamu na tuufuate ule Uislamu unavyotaka, na huo ndio mtihani wetu katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ja'ala alaykum fi din min haraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka katika hii dini, hajaweka min haraj, mambo mazito, hajaweka mashaka, kila kitu amekiweka wepesi katika dini ya Uislamu. Kwenda Maka ni nguzo ya tano katika Uislamu na inatumia fedha, lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia, yani alivyojalia hii ibada ya hija, man istataa ilayhi sabila, anaweza ndo atakwenda Maka. Mwenye uwezo kuendea hii njia ya ibada hii ya hija, mwenye uwezo ndo atakwenda hija. Yule aliyekuwa hana uwezo, yeye atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe ende kwenye ibada ya hija. Hakuambua kwamba japo hana uwezo ende ibada ya hija. Ikafika mtu akafika mpaka pahala kupora, kunyang'anya, kudhulumu, eti ende ibada ya hija. Tukapendezeshewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baadhi ya ibadati tukawa tunafanya, tunaambiwa tunalipwa thawabu za hija na umra, tena tama iliyokamilika. Sasa ni ibada za sala zimewekwa katika dini yetu, ambazo hizi waliokuwa hawana uwezo wakiziswali sala hizi, Mwenyezi Mungu anawapa thawabu za ibada ya hija pamoja na umra tena kamili. Angalia wepesi ule.
Hauwezi kusali kila siku, natoa mifano, angalia wepesi. Hauwezi kusali, utasali kwa kiasi ambacho kile vile unavyoweza. Hauwezi kusimama, basi utakaa kitako. Hauwezi kukaa kitako, basi utalala. Hauwezi kulala mlalo fulani, utalala mlalo fulani, ili mradi utamwabudu Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo wewe ulivyokuwa unaweza. Dini yetu ni nyepesi kabisa. Imewekwa zaka. Zaka haimfilisi mtu, zaka inamkuzisha mtu, zaka inamtilia baraka mtu. Na vijisenti vidogo tu anakuwa anatoa kwenye mali yake, vijisenti vidogo tu anatoa kwenye mali yake. Mtu anaweza kana milioni 30 akajikuta zaka yake ndogo tu, ndogo tu, ni sawa na pesa za kuwapa watoto wake watatu waende zao sikukuu pale. Apange tu kila kwenye milioni 8. Kwa sasa hivi inaonekana kila kwenye milioni 8 anatakiwa atoe kima fulani basi, na kuanzia mwenye kumiliki milioni 8 ikapindukia na mwaka, huyo atatoa zaka. Milioni 8 umeziweka tu ndani, zimekaa, umeziweka tu benki, zitahitajiwa kutoa zaka. Vijisenti vidogo tu. Anachotaka Mwenyezi Mungu ni kuitakasa tu ile mali yako, wala haufilisiki, wala hauambiwi utoe milioni 4 kwenye milioni 8, wala hauambiwi utoe milioni 1 kwenye milioni 8, lakini anakutaka utie amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajaweka uzito ndani ya dini yetu mpaka kwenye hiyo zaka. Yani mpaka nafika wakati mwingine mwenye uwezo anatoa zile zaka, akishaona hii nahisi kidogo hii, anatoa na nyingine za ziada anaingiza kwenye zaka ile. Baada ile zaka kishatoa pembeni, afu anajifungu jingine analitoa la ziada, kuonesha kitu katufanyia Mwenyezi Mungu wepesi kabisa katika dini yetu. Anasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, hajajalia katika hii dini yenu ambayo Mwenyezi Mungu amechagua, ambayo ndio Uislamu, hajajalia Mwenyezi Mungu kuweka mambo mazito ya mashaka, hajaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Millata abikum Ibrahim, hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Yeye mwenyewe ni Muislamu, mila yake ni Uislamu. Huyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, huwa sammakumul muslimin, Allah ndio alokuiteni nyinyi Waislamu, min qabli wa fi hadha, kakuiteni kabla leo, kakuiteni tokea zamani, wa fi hadha, na katika muda huu vile vile, na sasa hivi vile vile, na katika hii Qur'ani nyinyi kakuiteni kwamba ni Waislamu. Liyakuna rasulu shahidan, ili awe mtume ni shahidi, alaikum, kwenu nyinyi, watakunu shuhada ala nas, na nyinyi mje kuwa mashahidi kwa watu, mje kuwa mashahidi kwa watu waliokuwa wametangulia. Mthibitishe yale aliyothibitisha mtume aliyoyasema kuhusu mitume mengine, kina Nabii Nuhu na mitume wengine, nyie mje kuukalia ushahidi, nyie ndio umma bora. Kwa hivyo faaqimu sala, basi simamisheni swala, wa atu zaka, na toeni zaka, wa atasimu billah, na shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa kitu kimoja. Huwa maulakum, yeye ndiyo mola wenu huyo. Fa ni'mal maula, basi huyo ni mola mwema alioje. Wa ni'man nasir, na vile vile ni msaidizi mwema alioje Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kwenye suratul Hajj inataja vitu kama hivyo, inatuweka wazi sie Waislamu sisi ni nani na dini yetu iko vipi na imetoka wapi na asili yetu iko vipi. Tokea baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, si Myahudi wala si Mnasara, yeye ni Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi hii anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake amesema, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kutenda matendo mema, kimbilieni kutenda matendo mema. Fasatakunu fitanun, anasema kutakuwa na fitna, tatokea fitna. Fitna hiyo Kaqita'i llaili almuslim, iwe kama kipande cha usiku kile kiza, fitna kubwa kweli kweli, kwa kiza jinsi ilivyokuwa imeenea ile dhulma. Anasema itakuja kutokezea fitna. Fitna hiyo itakuwa kakitwa llaili almuslim, iwe kama kipande cha usiku kile kilichokuwa kiza totoro, jinsi ilivyokuwa imeenea fitna hapo. Basi yusbihu rajulu mu'minan, hapo atapambaukiwa mtu ni mu'min, ana vazi la mu'min, kalala jina lake Suleiman, na mkewe anaitwa fulani, na watoto wake Waislamu, wazazi wake Waislamu. Anaamka asubuhi hali ya kuwa yeye ni mu'min, lakini kinyume chake wayumsi kafiran, anaingiwa na mjioni hali ya kuwa yeye ameshakuwa kafiri, ama kafiri kwa lugha yake ya kuzungumza, ama kafiri kwa matendo yake anayofanya. Fitna itakuwa kubwa. Kuna watu watajisahau mpaka lugha katika kuzungumza, wanaweza kuzungumza lugha zikawatoa katika dini kabisa. Na sisi ndo tumekuja duniani, kazi yetu kama vile unavyoona maringi ya gari au maringi ya baskeli, namna tunavyosaidiana ndo tunavyokwenda sisi, ndo tunavyoishi sisi Waislamu. Safari moja nakumbuka tulikaa hapa mimi na Sheikh Haji, akaja shehe mmoja akasema kule msikitini kwetu limetoka balaa, limezuka balaa. Tukamuuliza balaa gani? Akasema wamekuja watu kutoka Dar wanaitwa lambalamba, wameingia msikitini kwetu, wakaingia kwenye mihrabu, kwenye kibla. Walichokifanya wakatoa vitu, wakasema mle ndani ya msikiti mna maherizi na mna uchawi umetiwa kwa sababu ya uimamu au yule imamu, na alofanya hivyo ni imamu wetu anatusalisha. Kwa hiyo sisi tunataka hukumu yake ni nini yule? Tukamwambia kwanza hilo ni kosa. Tukaenda kwenye ule msikiti, huu msikiti uko hapa lilipo soko hapa, kabla ya soko kwa ndani kidogo pana msikiti. Tukaenda msikiti ule tukaingia, na kama wapo na kwa bahati siku moja leo kuzungumza, akakuweko mzee mmoja pembeni pale, akanyosha mkono akasema ni kweli, na mimi nilikuwepo na siku mlokuja nilikuwepo. Yule mzee nasikia ameshafariki, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema, amsamehe makosa yake. Akathibitisha kadhia hii. Tulipokwenda akakiri kweli yule imamu, kwa sababu ni muungwana, anajua kama mimi ni binadamu nimeumbwa ninatahiniwa tu, akakiri makosa yake. Tukamwambia utatamka shahada upya mbele ya waumini wote hapa sasa hivi. Wallahi akakubali, akatamka. Tukaja zetu hapa baada ya siku kama tatu, tukaja kuletewa taarifa yule bwana amefariki dunia. Lakini yeye ndo aliwachukua wale wapiga ramli ambao wanaitwa lambalamba, akawaingiza kwenye mihirabu kwa ajili ya kuwa na wasiwasi, si kuna hivi kuna hivi, ushirikina kuingiza katika msikiti. Lakini kwa sababu ni Muislamu na Muislamu akiambiwa anazinduka, basi alizinduka na mapema. Tukaenda mimi na Maalim Haji hapa, akakubali yule maalim, tukamwambia, alafu baadaye tukasimama tukawa tunazungumzia ubaya wa vitu kama vile. Baadaye tukaja tukarudi katika msikiti, akaishi siku chache kabisa. Yaani kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, Allahu Akbar, engekaa vile vile ndio ingelikuwa ni hasara kwake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu rajulu mu'minan, anapambaukiwa asubuhi, anapambaukiwa mtu na asubuhi hali ya kuwa yeye ni muumini. Lakini kinyume chake wayumsi kafiran, anaingiwa na jioni ameshakuwa kafiri zamani kwa lafdhi zake mbaya, kwa itikadi zake mbaya za ndani ya moyo, kwa matendo yake machafu anomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu asema wayumsi mu'minan, na anafikiwa na jioni, anapambukiwa na jioni vizuri, alikuwa yeye ni mu'min. Wayusbihu kafiran, jioni yuko mu'min kama kawaida, lakini anapambukiwa na asubuhi, anaingiwa na asubuhi hali ya kuwa ni kafiri. Kafiri wa maneno, kakufuru kwa maneno yake, Kwa kumkanusha Mtume sallallahu alayhi wasallam au kwa matendo kafanya. Mwisho akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kwa maneno machache kabisa, anasema anakuwa hivi: yabiu dinahu, anaiuza dini yake, biaradhi mina dunya, kwa mapato ya dunia tu basi. Anaiuza dini yake, anaivua pembeni dini yake, anatoa kitu muhimu katika dini yake ambacho wanatakiwa watu wawe nacho na wakifanye, yanakitoa anakivua katika dini. Biaradhi mina dunya, kwa mapato machache tu ya dunia basi. Hii hali hii ndio inayotuzunguka, hali hii ndio iliyokuwemo katika jamii, ndio tunaishi nayo hii katika jamii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata. Fala yaghurrakum ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, yasikudanganyeni haya maisha ya dunia, kusikudanganyeni nyinyi. Imhalullahi lakum fi hadhihi dari lfania, ile kukupeni muda Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya dunia, ukawa unaendelea kuishi, akawa anakupa afya vizuri, basi kusisababishe wewe ukahururika ukajisahau ukaona kama huwezi kuondoka hafla moja. Tulikuwa tuna mashekhe wazuri tu hapa, makhutaba wazuri tulikuwa tunao kwenye membari hapo, kama kwamba alikuwa hawapo, Mwenyezi Mungu kawachukua mara moja. Tulikuwa tuna wanasiasa wazuri tu na wengine wabaya, kama walikuwa hawapo kawaondosha Mwenyezi Mungu mara moja, na wengine anawaondosha kila kukicha, anawaondosha. Ni ibra, ni ibra kwetu sisi. Wako wanaumwa na wako wanaondoka hafla tu, mtu hata haumwi, kwa sababu kuumwa sio sababu ya kufa. Kifo hakitaki sababu ya mtu kuumwa. Wewe ukicheka, tukizungumza, tukikaa, tukila, tukinyosha mguu tu, wewe hapo hapo nenda zako. Hakijaandikwa kifo cha mtu mpaka mtu aumwe. Haya yote ni mazingatio kwetu sisi. Kwa hiyo usije kukamdanganya mtu kupewa muda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya dunia. Fa inna mataaha qalilun wa hisabaha kathirun, kwa hakika starehe zake haya maisha ya dunia ni chache mno, lakini hisabu yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubwa sana. Ndio unaweza ukafanya uhabithi, ukafanya uadui, ukafanya fitna, siku zikenda mara papap, ukaambia ule mtu hayupo kabisa duniani, na kishatupa muda wake kabisa, miaka 38, miaka 45, miaka 60, kishaitupa, alafu naambia ule mtu hayupo. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wanamshukuru, wanamwapiza, wanamwapiza, wanamlani, wanamlani. Itategemea kaishi vizuri, kaishi vipi. Akiishi vizuri atapata lafdhi nzuri katika vinywa vya wenzake. Ukiishi vibaya zitatokea lafdhi mbaya katika vinywa vya wenzako, kwa sababu yale maisha ambayo ulikuwa umeishi. Wadaru lakhirati khairun wa abqa, na maisha ya dunia ni bora na yenye kubakia. Fakhafu llaha fi sirrikum, basi muogopeni Mwenyezi Mungu mnapokuwa katika siri zenu, mambo yenu ya siri, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaniyatikum, na mnapokuwa dhahiri katika mambo yenu, basi pia mnamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huonekani unamuogopa Mwenyezi Mungu, ukiwa unaonekanwa na watu, basi vile vile uwemo katika hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu yeye anajua siri na yale yaliyokuwa siri anazijua, na yale yaliyofichikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Fala takhfa alayhi khafiya, kwa hivyo ufahamu hakifichikani kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chenye kujificha, hakifichikani kwake, yeye anakuwa anakiona kitu hicho. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kila kitu anajua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku nasema mfumo wa maisha yote ameshayaweka. Rufiatil aqlam, kalamu imeshakauka. Musa Juma ataishi miaka 63, atazaa watoto 7, wake atakaowaoa 7, wanne atawaacha, Watatu atakufa nao, watatu atamkalia eda, atakufa msikitini, atakufa hivi, atakoho, kila kitu, kila kitu. Waingia kwenye ibada, nyanyua mikono, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima. Basi kila kitu ndo Mungu. Ati utakuwa vipi Mungu alafu hujui? Iwe mzungu anajua ratiba ya simu kwamba simu hii ikifika kitu kipindi fulani ishaharibika, gari hii ikifika muda fulani ishaharibika, juisi hii ukitengeneza ukifanya hivi baada ya siku mbili ishaharibika. Allah mwenyewe yale unaotumia yote anajua, asikujue wewe vipi utakuwa? Basi Mungu huyo kila kitu. Ndio maana katika Qur'ani unakuta Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha alimun bi dhati suduri. Utakuta ya kama hizo yaliyomo ndani ya vifua vyote vya wanadamu, Mwenyezi Mungu yeye mjuzi, anajua. Yaani wewe matokeo ya kuwaza yote yeye anajua kabla hata wewe hujawaza. Kwa hiyo mfumo wetu wa maisha yote huu anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani dhalim na nani si dhalim anaujua. Lakini hakuna kiumbe mwenye kujua, si malaika wala si mitume anajua mambo hayo isipokuwa Allah peke yake mwenyewe. Ndio anastahili kuombwa na kuogopwa na kuheshimiwa. Kwa sababu gani? Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa kila kitu. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, i'malu salihati, tendeni matendo yaliyokuwa mema mazuri. Fa inna dunya daru mamari, hakika ya dunia ni nyumba yenye kupita, ni maisha haya ya mkato yenye kupita tu basi. Wa inna al-akhirata darul mustaqarri, na maisha ya akhira hii ni nyumba ya kudumu, na hii ndio sisi ya kukaa tukawa tunaitengeneza. Fatazawadu min mamarikum, basi chukueni zawadi, tengenezeni mfumo mzuri wa kuishi kutoka katika sehemu mnazoishi za kupita hizi. Mnapeleka wapi? Mnachukua mnapeleka katika sehemu ila maqarikum, mnapeleka kwenye maisha yenu ya kudumu. Hapa ndo mnatengeneza kila kitu, kuanzia aqwal, afal, yani maneno yenu, kauli zenu ziwe nzuri na vitendo vyenu viwe vizuri. Mnatengeneza hayo maisha ya kweli ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ndugu zangu, anatupenda sana sana sana, mpole sana kwetu sisi, mpole sana. Wamepita viumbe wake kawaumba mwenyewe, walikuwa wakifanya makosa, anawaletea adhabu pale pale, anawaadhibu pale pale, au anawaandika, jamani, nyinyi viumbe wangu, huyu kazini jana, huyu kazini jana, kwenye pomo zao za uso anaandika Mwenyezi Mungu. Akiamka mtu asubuhi, uso wake umeandikwa na aliyemuumba, huyu mzinifu kazini jana. Amepita viumbe hao nyuma kwa alikuwa akifanya Mwenyezi Mungu anawaadhibu, wakikosewa tu anawaadhibu, au anakuta kwenye sehemu wanazokaa maandiko yameandikwa, akayaandika Mwenyezi Mungu, huyu kafanya asi kadha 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 kadha. Tumeletewa sie mtume, yote Mwenyezi Mungu katuondoshea, anatupa stara, anatuhifadhi. Anachotaka yeye tumtii, tukaingia katika rehema zake peponi baada ya kuondoka hapa duniani. Ndio maana mnaambua fastabiqul khairati. Unaona hiyo fastabiqul khairati, yani wewe kuwa ni mtu wa maheri tu, yakimbilieni maheri tu, mambo ya makhairati tu yatakayokusababisheni nyinyi mpate rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatupenda sana. Hebu sikiliza hii hadithi tukufu, hadithi al-Qudusi, upate ujue lutfa ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa taala qala, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwawie juu yao, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshikie juu yake, katika yale ambayo ameyapokea kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala mtukufu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, qala, amesema inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, Mwenyezi Mungu ameandika mema na mabaya.
Thumma bayyana, kisha akabainisha. Anajua Mwenyezi Mungu, kisha akabainisha, akaweka wazi. Sikiliza lutfa yake kwetu sisi, afu sisi tunajitia wazimu. Angalia alivyo Mwenyezi Mungu. Faman hamma bihasanatin, yoyote mwenye kukusudia kufanya wema, falam ya'malha, hajaufanya ule wema, kaukusudia kuufanya tu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Subhanallah, huyu ndio Mwenyezi Mungu mwadilifu. Umeazimia kufanya wema, umesema kesho nikiamka ninakwenda chuo fulani, tukijaliwa ninakwenda kupeleka vijuzuu vitano tu, naenda kumpelekea yule mwalimu, wasomee watoto mayatima. Ukamka asubuhi nayo ile azma haujaitekeleza. Msikize Mola wako anafanya nini kwa kiumbe kama wewe. Umetia nia tu, umekusudia kutenda tendo la khairati. Subhanallah, angalia mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Tajiri gani anafanya kama hivyo? Nani anafanya kama hivyo? Allah peke yake. Hii ni hadithi al-Qudusi. Faman hamma, mwenye kukusudia yote, bihasanatin, kutenda tendo la wema, one moja tu, falam ya'malha, hajalitenda na asilitende lile tendo, katabaha Allahu indahu, Mwenyezi Mungu anamwandikia kiumbe huyo hasanatan kamilatan, anamwandikia jema moja, anamwandikia wema tena kwa ukamilifu, kama kwamba lile alilokuwa amelitilia nia amelifanya. Wa in hamma biha, na akakusudia, faamilaha, sasa akalitenda, katabaha Allahu indahu ashra hasanatin, anamwandikia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema 10 anamwandikia, ila sab'i miati dhifin ila adhafin kathira. Itategemea na nia ya mtu ilivyokuwa safi katika kufanya kitu. Kila siku tunazungumza hapa, ukitaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu fanya vitu kwa ikhlasi, usitake sifa kwa watu.